Naam, habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Zaidi ya wanawake 4,000 hufariki dunia kila mwaka nchini Tanzania, kati ya wanawake 6,200 wanaofika katika taasisi za afya kupata matibabu ya saratani ya mfumo wa uzazi, ikiwemo saratani ya shingo ya uzazi, kutokana na ukosefu wa elimu inayohusu afya ya uzazi kwa wanawake, hasa wale waliopo sehemu za vijijini. Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati Tanzania ilipoungana na nchi nyingine duniani katika matembezi ya kampeni inayolenga kuteketeza saratani ya mfumo wa kizazi kwa wanawake. Matembezi yaliyoandaliwa na Chama cha Wanawake Madaktari Tanzania MEWATA yaliyoanza majira ya saa 1 za asubuhi kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na kuishia katika viwanja vya taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Nichukue nafasi hii sasa kuwaomba Watanzania wote tuwaunge mkono wenzetu hawa MEWATA kwa kuhakikisha kwamba mama zetu, maana hakuna ambaye amekuwa hapa bila kupita mikononi kwa mama. Hata kama una limwili likubwa kiasi gani, unaweza kuwa na kamama kama Mama Pinda, lakini ndio mimi nimekutoa ukafika hapo.
Sasa Rais akanielekeza kwamba lazima sasa tujenge hospitali ya kina mama tu, wajawazito na watoto wao, kwa sababu Dar es Salaam, Sister Bura yuko hapa. Dar es Salaam nadhani tuna kiwango cha kuzaa ni wastani wa 250 mpaka 100, siku vikicharuka sana mpaka 350 kwa siku.
Wizara imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 wa kuzuia saratani ya shingo ya kizazi, National Cervical Cancer Prevention and Control Strategy ya mwaka 2011 na 15, ambao unalenga kutoa chanjo kwa wasichana wenye umri kati ya miaka 9 hadi 15.
Hapa ndipo mahala ambapo wagonjwa wa saratani nchi nzima wanapopata matibabu ya kitaalamu. Huduma hazitoshelezi, wagonjwa ni wengi, wanaongezeka siku hadi siku, na matibabu yaliyokuwepo inabidi yaongezwe.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam amesema kuwa hakubaliani na ombi lililotolewa na mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASA pamoja na shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO la kuomba mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati nchini Tanzania EWURA ya kupandisha bei ya huduma za maji. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa swala hilo la kuongezwa kwa bei ya maji halina tija yoyote kwa mwananchi, hususan wakati huu ambapo huduma ambazo wanazitoa hazimridhishi mteja.
Tunatoa mwito kwa wananchi kuanzia sasa mpaka hiyo tarehe 7 kupeleka maoni yao EWURA ya kupinga kupandishwa bei ya maji. Badala yake wananchi wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani waeleze matatizo yao walionayo maeneo mbalimbali yanayohusiana na maji ambayo hayajafanyiwa kazi, ili badala ya kupandisha bei wapandishe jitihada za kushughulikia matatizo ya maji.
Aidha, Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa anakusudia kupeleka hoja ya dharura bungeni mara ya bunge litakapoanza ili kubadilishwa kwa sheria ya magazeti ya mwaka 1977 iliyotumika kuyafungia magazeti ya Mwananchi, Mtanzania pamoja na gazeti la Mwanahalisi.
Haiwezekani serikali ikawa yenyewe ndio ina mamlaka ya kutuhumu, kushtaki na kuhukumu kifungo. Haiwezekani. Ni kinyume kabisa na misingi yote ya haki, kwamba unamtuhumu mtu alafu wewe mwenyewe unamshtaki, wewe mwenyewe unamhukumu na wewe mwenyewe ndio unamfunga. Hii principle haiwezekani. Kwa kama serikali inahisi kuna magazeti yameandika habari ambazo hazistahili, serikali ilipaswa yenyewe iyashtaki haya magazeti kwa mamlaka nyingine, ama iyashtaki baraza la habari. Baraza la habari ndio liamue hukumu gani ambayo magazeti haya yapewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wito umetolewa kwa Watanzania pamoja na wageni waishio Tanzania kujenga utamaduni wa kwenda kutembelea makundi yenye mahitaji na kutoa misaada ili kuyafariji na kuyapa matumaini ya maisha. Hayo yameelezwa leo na Wasamaria waliofika kushiriki chakula cha mchana na watoto yatima katika kituo cha watoto yatima cha Umra kilichopo Magomeni jijini Dar es Salaam.
I want people to wake up and help the orphans kids, sick kids in the hospital, and we should do it. We are obliged to do it.
Vijana hawa wamekuja kutembelea watoto yatima na kula nao chakula, kucheza nao. Hatuna budi kutoa shukrani sisi walezi kutokana na kitendo walichokitenda leo kufurahisha watoto. Hivyo tunawaombea kwa Mungu na yeye Mwenyezi Mungu awafurahishe. Wote ambao wanaangalia waige mwendo huu wa kuweza kupenda kula na watoto na kuwatembelea na kuwapa walichonacho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.